Naitwa Bakari, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Temeke. Juzi tulikuwa na sakata kubwa la vijana wetu wafanyabiashara, Jumuiya ya Wafanyabiashara Taifa Temeke, wamekamatwa na polisi. Baada ya kukamatwa na polisi, nikapigiwa kiwa mimi ni mwenyekiti. Mwenyekiti, huku kuna ukamataji. Kwa nini? Nikauliza, nikaambiwa ukamataji ni askari wanadai leseni. Nikawauliza, je, kama kuna ukamataji wa leseni wamekuja na manispaa? Wakasema hapana, wako peke yao, wanadai vipuri vya kwenye magari, wanakagua pamoja na leseni. Kwa hivyo tunakuomba, na kuna wengine tayari hapa wameshachukuliwa, wameshawekwa kwenye dipenda. Ikiwa nyinyi ni viongozi wetu, tukuomba mufike, muje mtuangalie ni nini ambacho kinatendeka. Kwa kweli mimi sikutimiza hata dakika 10, nikafika katika eneo la tukio, nikawakuta pale askari, nikajitambulisha, nikamwambia yeye, hii tatizo ni kitu gani? Hata kama unawashika watu wafanya biashara, kama unakamata watu from nowhere sawa, lakini hao mnawakamata na wafanya biashara, kama kuna tatizo mimi ni mwenyekiti wao, naomba munieleze. Jibu ambalo nililopata, wakaniambia wewe tufuate tunakokwenda. Nikamwambia sawa, mimi nitakufuata mnakwenda, lakini vizuri, kama kuna mtu ambaye mnamtafuta basi mimi kama mwenyekiti itakuwa ni wepesi kukusaidieni, ni huyu. Lakini angalia mazingira kama mlivyokuja, maduka yote yashafungwa, hapo mmewakamata wachache. Nafikiri hilo lengo ambalo mnalitaka hamtafanikiwa. Wakasema wewe twende tu kuna sisi tutajua. Kwa kweli nikatoka nao mpaka maduka mengine wakiingia, wakafika pale tunaomba leseni. Hata mimi nikauliza, hasa nyinyi mnadai leseni? Nyinyi ni manispaa? Sisi tuko juu ya sheria. Nikamwambia fantastic, safi kabisa. Tunaweza kukagua. Na sisi nikamwambia sasa kama unaweza kukagua kagueni, lakini vizuri mnapokuja wakati pale pana jumuiya ya wafanyabiashara mwende kuja. Wakajibu kwamba si lazima tukwambieni. Nikamwambia sawa, kama si lazima kutuambia, lakini na hivi mnapofanya ina maana lengo ile mnalotaka halitakuwa sawa, mtaharibu hali ya hewa. Ina maana watu hapa watafunga maduka, watoto watu wanatafuta riski kwa sababu tayari hawa wanaouza wana leseni, wana tini namba, vitu wao vimekamilika. Hasa nyinyi mnemtaka ni yupi? Kwa sababu yule mwenye leseni akikupa leseni, unamwambia kipuri chako umenunua wapi? Nimenunua Dubai, receipt yake iko wapi? Unadai receipt ya kitu kimoja kimoja. Hata kule wanakwenda kununua hawapewi hivyo. Hawapewi hivyo. Mtu kama kanunua engine, kanunua gearbox, tie rod, oil cooler, ni vitu ambavyo unakuja hivi hapa. Receipt inakuwa ni hii moja. Hasa unapokuja wewe unamwambia mimi nataka receipt ya gearbox. Nataka receipt ya oil cooler. Nataka receipt za tie rod. Atazitoa wapi? Basi hapo hapo na katika kuna wengine wanatoa mzigo nje. Wale wanakuwa na document. Kama ni container mzima anapewa hizi hapa. Kuna wengine ambao ni wakataji. Kuna magari tayari yasha broken. Sawa? Au yashaoza. Yako hapo, mtu ananunua kitu kimoja kimoja. Yule mwingine ananunua pengine kontagia. Wewe unakuja dukani, naomba receipt hii. Ataitolea wapi? Ina maana ile ni mali kachara. Nenda pale wanapokata magari, dai unachokidai, utapewa kadi ya gari, utapewa mkataba. Mpaka gari ikishamaliza kukatwa, ile kadi ya gari yenyewe huwezi kubakia nao wewe mwenye kukata. Mpelekee mwenye gari. Mwenye gari ataichukua ile kadi ya gari, ataipeleka wapi? TRA, kwamba ile gari tayari halipo tena. Mwenye kukata gari atabakiwa na photocopy na mkataba ile gari aliloziana. Sasa unapokuja wewe kwamba bwana nataka hii hapa hichi unipe receipt, ataitolea wapi? Inafika muda tayari kila mmoja anakuwa na hofu na kazi, kwa sababu hata vitu vyote ukiwa navyo huko salama. Kwa kweli sio siri, sio mimi binafsi Ili tukio kwa kweli limeniuzi sana. Limeniuzi katika nafsi, kwa sababu usimsifu mwenye kukukimbiza, msifu na mwenye kukimbia. Kwa sababu yule anayekimbia yule humpati bana, fulani ana mbio, hapana, sio kama ana mbio. Na msifu na yule mwenye kumkimbiza, yule kama akimbizwa atakimbia. Limeniuzi swala katika asilimia kubwa sana kwamba tayari tunakokwenda sio kuzuri. Wafanyabiashara ndio uti wa maisha, uti wa mgongo. Kila mmoja anafanya kazi ili apate maslahi. Sasa hao wenzetu kama wanaona wafanya biashara hao maslahi magari wanafaidi, basi na wao waje wafanye, hatuwakatazi. Kwani askari wangapi wanafanya biashara? Tunawajua, tunashikamana nao. Ili swala tumetuuzi, ili swala kwa kweli tunawaomba viongozi wa juu, tunawaombeni viongozi wa juu mtusaidie kama kuna kasoro. Hakuna aliye mkamilifu. Sisi ni vijana wenu, sisi ni ndugu zenu, tunataka mashauri. Tunapokosea tuambieni mumekosea, tulirekebishe. Lakini kwa kwamba tayari mtu anakuja unafungua duka na tayari askari hawa, hata maybe anataka spare, tunakuwa na wasiwasi kwamba tayari kuna jambo lishatokea, tunakuwa na hofu, tunakuwa na hofu, na maana hatufanye kazi kwa ueledi mzuri. Tunataka kwamba tunaomba kama kuna wasiwasi, kuna nani, mtusaidie serikali, mtusaidie. Tunaomba hivyo, mtusaidie. Wito wangu kufanya biashara, kwanza naomba kila ambaye anafanya biashara ili afanye biashara yake kwa amani na utulivu, kwanza awe na leseni, awe na leseni, awe na tini namba. Yule ambaye anatakiwa awe na kinamuzi atakuwa nacho. Yule ambaye hastahili kuwa na kinamuzi awe na leseni, kwamba tayari ionekane biashara yake ni halali. Hata wanapokuja manispaa, leseni yako iko wapi? Ndio cha kwanza hicho. Unatoa leseni yako unamkabidhi, ina maana wewe unafanya kazi katika mazingira salama. Kila mfanya biashara wilaya Temeke popote Tanzania mzima, ili ufanye kazi katika maeneo salama uwe na leseni. Wito wangu kila ambaye anafanya biashara awe na leseni. Naomba serikali utusaidie wafanya biashara ili biashara zikue na kila mmoja apate maslahi. Kama kuna kasoro tumekosea, tusaidieni ili tufanye biashara katika mazingira salama. Na wale ambao wana biashara ndogo ndogo, kwa sababu kesi za nyingine, kuna wengine wana viframe hawana leseni, hawana leseni. Wale waikiwe mazingira na wao wapate leseni. Kama mtu analipa leseni 301,000, yule mwenye biashara ndogo kwamba na ili awe salama na biashara, hata kama utamweka 100,000 atalipa. Tuangalie huyu biashara yake ni ndogo, hana uwezo wa kukata leseni 301,000. Basi hata kama ni kidogo akiwa na hii, ili kwamba wanapokuja ndugu zetu wale kutangalia mazingira naye awe salama, asikimbie. Anapokimbia hata kama ni kidogo, serikali ikiingie, wasikose. Hasa kuna wengine ndio wakiona askari wanakuja wanafunga maduka, au manispaa wanakuja wanafunga maduka, ili wale wasifunge, hata kama ni kidogo serikali ikiingie, basi nao wakati wa leseni ili nao wawe salama. Naomba serikali mtusaidie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.